Course, mimi naitwa I am Kasamalu. Leo niko na exclusive interview na ASHABOKO for the long time kidogo. Tujanena mawili matatu, lakini this time niko naye hapa ASHABOKO. Vipi, kwema?
Tunamshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Freshi?
Kama unavyoona babangu.
Okay. Mimi nakuona leo umekaa ki South Africa, umepiga mnyororo mmoja mrefu sana shingoni.
Baba. Kawaida tu.
Au ndio vitu vyako hivi?
Kawaida tu.
Mambo unayopenda.
Mimi napenda kuvaa hivi.
Wewe ndio unapenda. Kwani mwanamke asipovaa hivi adhabu adhabu anakuwa kidogo hana thamani labda?
Amna, kawaida tu. Hasa yani kwamba mimi wakati sometimes nabadilisha navaa vingine, sometimes navaa hivi silver. Lakini silver nazipenda sana.
Okay. Kwa thamani ya mwanamke ipo katika nini? Ili mwanamke athaminiwe na jamii.
Kujiheshimu. Cha kwanza kujiheshimu. Ukijiheshimu basi na watu watakuheshimu.
Okay. Sawa. Kumekuwa kuna lundo la malalamiko kwamba wasichana wa siku hizi bana hawana heshima, hawana busara, hawaheshimu watu wazima wao, mambo yamekuwa mengi. Unafikiri kwa nini wanawake wengi wanalalamikiwa hivi?
Upotofu tu wa adabu na malezi.
Upotofu?
Upotofu wa adabu na malezi.
Malezi kivipi yani?
Yaani mtoto unajua anatakiwa yani toka yuko mdogo umlee kwenye malezi mema, umueleweshe hiki kizuri, hiki kibaya. Lakini mtoto kila atakachokuwa anakifanya basi wewe unacheka, yani saa nyingine hata amemtukana mtu, wewe unacheka tu unafurahi, unahisi huyo mtoto anaweza baadaye kawa kwenye malezi mazuri. Hawezi kuwa kwenye malezi mazuri. Yaani malezi mazuri yanatoka kwa mzazi, kwa sababu mzazi lazima umkemee mtoto wako kwamba hili baya, hili zuri.
Okay. Sawa. Kuna kipindi Kajala alipokea comment mbaya sana kwa mwanae kwamba anamlea mtoto kizungu sana, that's why Kajala kulikuwa kuna mambo ambayo yanatokea. Kama mzazi, watu walimhukumu Kajala walipatia, ama muda mwingine labda sisi Tanzania tumekalilishwa dhana za kuwa mtoto anatakiwa alelewe hivi?
Kiukweli siwezi kujua kwa sababu sielewi Kajala alimleaje mtoto wake. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba kwa nini watu walikuwa na comment hivyo. Yaani kwa sababu unaweza ukacomment hivyo, je, labda wakati mtoto yaani mnamwona mko karibu naye huyo mtu, mnamwona mtoto anamlea kwenye malezi hayo, je, mlikuwa mnamshauri mwenzenu au mlikuwa mnamsubiri litote? Ili tugawane mbao.
Sawa. Sema kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Kajala safari hii baada ya kumsamehe Harmonize?
Kilichonivutia, ametulia mwenyewe. Maana watu walikuwa wajua hatomsamehe, lakini amemsamehe. Sijajua kama yalotokea kweli yalitokea au vipi, wanajua wenyewe siri ya watu wawili. Kama lilitokea haijulikani, kama halijatokea, lakini baina yenyewe wapenzi wameamua kusameheana, baina yenyewe wanaendelea na maisha yao, tuwaache waendelee na maisha yao.
Kapu yao unaipenda kwa asilimia ngapi? Yani unafikiri ndoa itakuwepo pale kwa asilimia ngapi kama msanii mwenzako unavyomfahamu Kajala?
Kiukweli unajua ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama sisi wazazi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amsimamie aolewe.
Okay, sawa.
Kama kweli ndoa ipo na kama kweli Harmonize yuko nani, yuko kweli uhakika kwamba kweli anataka kuoa aoe kweli, sio siku mbili tatu mara kamwacha mtoto wetu afu siku mbili tatu jamani, si mnaona Bongo Movie hawakai na wanaume si na nini na nini. Kama kweli ameamua Harmonize kumuoa Kajala, basi hiyo jambo la kweli.
Asilete utani.
Asete utani, ndoa haitaki utani.
Asipomoa utamchukuliaje Harmonize?
Nitamfanyaje sasa jamani?
Au yani utamchukuliaje kwamba huyu ni mwanaume aina gani? Au ndio maana ndo wale wale tena Abdalla kumuita Dola.
Yaani wewe acha tu. Yaani inawezekana ikawa ni hivyo. Sema mimi naombea dua tu Mungu ajalie kama anania kweli Harmonize ya kumuoa Kajala muoe. Kwa sababu wenyewe wamependezana, Simba, si Simba si Tembo. Wamependezana.
Okay, sawa. Ushawahi kuwaza kwa nini watu wanachukia watu wanapokuwa wamesameana, wanaamua kurudiana, labda wapendana wakigombana? Mara nyingi hatutaki kuingilia mambo yao, au sio? Lakini hawa wawili wamerudiana, lakini kuna baadhi ya watu bado still kama hawajaridhia kuona wawili hao wamerudiana. Yaani kama wamewatenga fulani hivi mpaka ikafikia hatua kuna kipindi Kajala aliposti kwamba nakupenda Harmonize kwa sababu dunia imeamua kututenga na sisi tumeamua kuishi maisha yetu.
Unajua kuna kitu kimoja. Unaweza, si mimi hapa nimeolewa, niko na mume wangu. Inawezekana kuna mtu mwingine pembeni hapendi kwamba mimi nimeolewa ninakaa na mume wangu tunacheka kwa furaha nini, mtu mwingine anakuwa hapendi. Kwa hiyo mnavyoachana yeye mnakuwa mmempa nafuu kwamba alhamdulillah ile jambo nilikuwa nalitamani leo limekamilika. Kwa hiyo hao wapo. Kwa hiyo hao mtakapoachana wanafurahi, wanakaa pembeni wanasema afadhali wameachana. Mtakaporudiana lazima uendelee kumkwaza kwa sababu yani ile jambo sio yeye wewe umelirudia.
Okay.
Na haswa haswa kwenye mafanikio. Yaani mtu akiona hapa pana mafanikio, kwa nini mtu karudi tena kule kule? Jambo sio yeye halitaki.
Sawa.
Kisha kununua kitu afu mtu akakuchukia tu ghafla, yani Ashaboko amenunua kitu fulani lakini mtu akakuchukia tu.
Anakuchukia lakini hawezi kukwambia kama anakuchukia. Sema utajua, utahisi tu huyu mtu mbona sasa hivi kama ana mabadiliko, simuelewi. Hiyo ipo.
Maana tumeona kuna watu kama kina Mwijaku wanachukia kina Diamond kufanya maendeleo.
Au so inawezekana anatania, si ndo nani wanasemaga chawa.
Kwa nini unaona Mwijaku anatania au Mwijaku yuko serious katika ile issue ya Diamond?
Mimi sijajua kiukweli, lakini mimi nahisi kama hawa nahisi kama labda wanakuwa na mambo ya utani utani. Si ndio wenyewe wanasemaga si chawa sijui.
Kwani Mwijaku ni chawa unavyomuona?
Mimi siwezi kujua.
Wewe unavyomuona tu anafaa kuwa chawa.
Sijui. Maana chawa si zamani ni ambaye anakaa kichwani. Sasa mimi sasa hivi ndo sijui.
Sasa hivi chawa si ndio wale watu ambao wanagandaganda watu wanazungumzia.
Sasa kwa sasa hivi sasa, lakini zamani chawa walikuwa wanakaa kichwani.
Wewe unavyomuona.
Sasa hivi mimi nashangaa chawa tunaambiwa wako mtaani na wanakula wanashiba na wanakaa na watu. Sasa chawa mimi swali chawa design gani?
Kwa hiyo anafaa kuwa chawa afai.
Mwanamume kwa chawa unakuwaje chawa bwana, pambana na maisha yako.
So Mwijaku anafeli kimtindo. Mshauri kama dada yake tu, yani usema kweli mpenzi wa Mungu.
Sio kama anafeli. Inawezekana labda Mwenyezi Mungu labda ndo amempangia awe kwenye huko kwenye uchawa, sijui kama kweli, lakini mimi sijui kama chawa. Inawezekana labda Mungu ndo anataka kumtolea labda, unajua kila mtu ana utokaji wake hapa duniani. Mwenyezi Mungu alivyompangia kwamba huyu mimi nataka afanye kitu hichi kitu kidogo tu, basi apate njia za kupita, apate mafanikio.
Okay, sawa. Kati ya Mwijaku, Baba Levo na H Baba, kuna mmoja anatakiwa akuzungumzie wewe, awe anakuzungumzia katika jamii. Ungemchagua nani akuzungumzie?
Kunizungumzia kivipi?
Yaani kama vile anavyomzungumzia Diamond, Alikiba, Harmonize, kuna Baba Levo, Mwijaku na H Baba. Nani ungependa akuzungumzie?
Ananizungumzia kitu gani kikubwa nilichofanya mpaka anizungumzie?
Yaani kama vile Diamond anavyozungumza, Shaboko kiboko bwana. Shaboko mtu kweli kweli kanunua nyumba. Katika hao nani unatamani akuzungumzie? Ningepata nafasi kupenda kuzungumziwa. Katika hao watatu chagua mmoja wapo.
Bwana we. Mimi kunizungumzia mtu kupata mafanikio
Yaani akuzungumzie tu, yani
je sana sana hatangazo, mafanikio yanajionyesha wenyewe.
kati ya H Baba, Mwijaku, nani ungechagua, ungepewa nafasi labda kwa lugha ya vijana awe cha wako, nani angekuwa cha wako mzuri unafikiri? Nani ungependezwa naye akuzungumzie?
Mimi naona kama wote tu, wote wanaongea.
Wote.
Wote wanaongea, lakini mimi nahisi kwamba
Nani kiboko yao katika wale?
sijajua.
Nani anazungumza maneno anakuwa anakukera, unaye kazidi yani.
Mimi wale wote naona mchaluko.
Anachamba sana. Wote wamechangamka tu.
Wote wamechangamka kama wametiwa ndimu.
Oh, mambo ya moto. Sawa, ungekuwa kama mama ambaye una msanii, una mtoto ambaye ni msanii, ungeruhusu kuona mwanao anatembea na msanii mwenzake?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini yani msanii, yani mwanangu kutembea na msanii mwenzake?
Ni kama vile Khadija Kopa maana si Zuchu, lakini Diamond yuko na Zuchu. Wewe ungeruhusu kama vile?
Mimi sijui kama yuko naye. Hivi yuko naye?
Oh, yeye uko naye.
Ni boyfriend na my friend au wana mpango wa ndoa?
Boyfriend na girlfriend. Wana mpango wa ndoa kabisa. Wewe ungeruhusu?
Basi Mwenyezi Mungu apambanie.
Wewe ungeruhusu ungekuwa mzazi?
Unaangalia naye upepo na mtu wenyewe huyu yuko design gani, yukoje, tabia zake zikoje. Maana sio mradi tu unampeleka mtoto sehemu unaenda kutafuta moto.
Okay.
Lakini kiukweli mimi kama mimi sana sana nikikaa, hata nikikaa na mtoto wangu sometimes, si unajua naweza nikawa nazula zula naye, lakini naambiaga mwanangu huku tunapoenda kuna wasanii. Wasanii tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Kwa hiyo tuliza nafsi yako.
Punguza moto. Okay, sawa. Mwanao apunguze nafsi yake katika mafanikio. Shaboko, umekaa katika ndoa, unafahamu wanaume na nini. Kuna wanawake hawajui wanaume wanatulizwa na nini. That time mahusiano mengi ni yanakosewa. Na kuna baadhi ya watu wanamlaumu Zuchu bana, utakuwa hauwezi kumtuliza Diamond. Unafikiri mwanamke anatulizwa na mwanaume anatulizwa na nini?
Anaweza akamtuliza kwa sababu unajua wanaume, kila mwanamume ana tabia yake, ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Kwa hiyo inawezekana Diamond alikuwa katoka huko, vitu hivyo hakukutana navyo, pamoja ameenda huko amezaa, sijui amefanya hivi, amekaa na wanawake ambao wengine hajazaa nao. Lakini unaweza ukashangaa kafika kwa Zuchu, alichokuwa nakitaka pale amekikuta. Si umenielewa?
Mambo ya pwani.
Si amenielewa?
Maana mtu wa Zanzibar yule.
Ehe, alichokuwa nakitaka pale amekikuta. Kwa hiyo vile vile kauli nzuri inamweka mwanamme, tabia inamweka mwanamme, hivyo. Sasa inawezekana labda Zuchu tabia hizo zote anazo.
Mtoto ana kauli. Ana kauli.
Kwa hiyo mtoto bwana lazima atulie. Unaweza kusema si Zuchu mbaya, sijui Zuchu sikafanyaje, sijui alikutana nao mwanzo ana shape, alikutana nao mwanzo si akifunua mguu mama watamani ulambe, lakini yeye kama yeye kaona mimi kwa Zuchu ndo nimefika.
Kigoma mwisho wa leli, nimeishia Zanzibar.
Nimesha Zanzibar. Unajua tena marashi ya Pemba.
So mtoto wa Tanzania lazima anase. Kauli za kipwani tena.
Mtu kama amekula kungwi.
Ndo manake. Na kwao ndo zimejaa. Utuli utuli huo si na nini na nini huo zulungu zulungu huo si nini na nini, hatari.
Chibu lazima atulie.
Kiukweli anaweza akatulia kweli.
Kwa unavyoona tu Diamond kama atatulia hivi kwa Zuchu, eh? Maana mtu wa pwani
Mwenyezi Mungu anaweza kama kweli wapenzi, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta heri zake akatulia, na sisi tunawaombea tucheze harusi. Diamond tumechoka sisi sasa hivi tunataka uoe.
au wewe mtoto nani?
Kama kweli Zuchu na nini amemuelewa, basi ndoa ipite. Ili Ramadhani watu wafunge vizuri.
Sawa, kuna mtu alisema mwanamke ni ruksa kidogo kutumia mitishamba kumtuliza mwanaume. Hivi ni kweli sunna kidogo kumtuliza mwanaume kwa kutumia mitishamba, viudi viudi, yani vile kufunika funika wanaharamu wapite. Ni ruksa kweli?
Inawezekana yakawepo, lakini na vile vile so namtuliza mtu hivyo nikwambie kitu. Mimi kama mimi sinaweza nikawa nikawa labda msanii, lakini sanaa yangu watu mimi mwenyewe naonekana kabisa kwamba huyu yani sanaa huyu haiwezi. Kwa hiyo hapo hata kama ninaamua kwenda kuloga, fanya kwanza kazi yako iwe nzuri.
Taloga upepo.
Ukienda kuloga unafanya kama kublush. Uta mashehe pale, kusomeana someana pale nini.
Lazima mwanaume asomewe.
Kuna sio lazima mwanamume some, unasomewa wewe mwili wako. Sasa ukisomewa wewe mwili wako ndo mwanamume akiona anazidi kuvutiwa, kwa sababu kuna njia za panda ziko kama 60 au 100. Ukipita usiku, sisi waenda wazururaji wa usiku, ukipita watu mara unataka mwaga nyungu, mara mwaga nyuni, ile nyungu mwenyewe yule alompelekea haijafikia, mwisho wa siku anakuja kukuta wewe. Kwa hiyo kukutana na mashehe wakikusomea dua, ile nyungu yake ile uliyopata njia ya panda, basi inaondoka.
Kwa vijana kidogo ajenjaruke. Muhimu lazima kwanza ujue mapenzi na upiche kule hao.
Mashehe muhimu.
Tutete kidogo mashe.
Kisomo nacho inakuwa muhimu.
Ili mwanaume atulie na mwanamke atulie.
Sema na wanaume nyie siku hizi naye kutuliza utulivu naye zero nyie. Nyie
Lazima kwanza watu washughulike miti shamba.
nyie mtatupeleka mbinguni, tumechoka.
Tunakanyaga sana.
Haya.
Okay? Sawa.
Tuache maisha yaende.
Sawa. Tumalizie la mwisho. Kama ASHABOKO, shemeji anapokuwa amekasirika, ni vitu gani ambavyo unavifanya ili shemeji awe mpole? Yaani lazima ata calm down tu. Vitu gani ambavyo unamtuliza navyo shemeji?
Kwanza jambo la kwanza kumwacha kwanza, namwacha yani natoka kama niko ndani nitatoka nje kwanza, nimwache kwanza angalau arudi kwenye, akiwa kwenye temper arudi kidogo kwenye mudi yake.
Modi yake. Sure.
Tayari kisha nani hivyo nishafanya shughuli zangu, nishamaliza nini? Nishamwekea chakula kashakula, basi nikiingia chumbani nakaa naomba mume wangu lile jambo lilofanyika mchana. Mimi kama mimi naona kweli mimi ndo mkosaji. Kwa hiyo naomba mume wangu unisamee mimi.
Sawa. Bana.
Lile kosa nilokutendea mchana sio kosa sio jambo zuri.
Hivi ndio jinsi mwanaume anatulizwa.
Anatulia vizuri tu. Wanaume wanapenda sana kuomba msamaha.
Hivi kwa nini wanawake hampendi kwamba msamaha?
Nataka sometimes atakosa akakosa yeye. Basi wewe tu mwambie tu mume wangu nisamee. Jana nimekufumania mume wangu nisamee.
Una moyo huo wewe wa kufumania kama hujafa hapa sasa hivi.
Sasa hata ukifa atasaidia nini? Ukifa si unamwachia mwenzako maisha yaendelee.
Kama chama zako jumba tena limwangukie. Kwa unakomaa.
Sasa bora tunaendelea kukomaa tu.
Okay, sawa. Mimi nafikiri tumemaliza. Nataka nimwambie shemeji hapo kwa lugha nyepesi ya Kiingereza kabisa kwamba mimi siwezi kukuacha hata kama dunia itatutenga. Siwezi kukuacha, mwambie kwa Kiingereza.
Yaani mimi ndo niseme.
Mwambie mimi siwezi kukuacha mume wangu hata dunia itutenge. Kwa Kiingereza.
Bwana mimi Mtanzania, bwana mimi Mtanzania bwana.
Mimi nakupa 10,000 sasa hivi. Nasikia nakotolea hii hapa. Tunahesabu ya kwanza. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu. Sema mume wangu siwezi kukuacha.
Sasa kama Kiingereza sijasoma mtanilazimisha jamani.
Wewe msanii, umepita na watu wengi, umekutana na watu wengi, umekutana na watu wengi, umepita muda sehemu mbalimbali. Mwambie shemeji hapa. Najua mbona my love anza kutamka. Baby me I don't go, baby me I live. Baby, mwambie basi my love. Mimi nakusaidia. My love, I will never leave you.
Haya, sasa mimi nianze tena my love will never leave you me.
Malizia.
Leave me, leave me, you me, si nini. Wewe mtoto nitatukana mimi wewe. Oh.
Okay, cha mwisho cha kuambia Tanzania wote ambao wanakukubali na kukufollow.
Mimi nasema Watanzania wote nawapenda. Waendelee kuangalia kazi zetu. Kwenye makosa, kwenye mapungufu basi tusameheane. Ili maisha yaende. Sisi bila wao hatuwezi kutoboa. Lazima wao waangalie kazi zetu, wazifurahie kazi zetu na sisi tutoboe. Na kama mkiona hapa mtu kateleza sasa, jamani bwana, kiukweli kwenye kitu fulani mimi hapana, hapo sijakukubali. Basi mtu anajirekebisha.
Sipaelewi hapo. Okay. Sawa bana Asha, mimi nakushukuru kwa timu yako sisi.
Haya, asante, mimi nawashukuru na nyie pia.
Okay, sawa bana, mimi ni I am Kasamalu behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa, naitwa Ali the baddest man kabisa, mikono magic, mikono gimbo.